Chini ya masaa 24, gavana wa Machakos Alfred Mutua waliachana na mkewe. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea hizi taarifa ambazo zina trend sana, ambazo zinamhusu Daktari Alfred Mutua pamoja na mkewe na maneno ya mwisho ambayo mkewe aliyazungumza. Lakini kabla ya kukuletea maneno ya mkewe ya mwisho, naomba nikueleze ilivyoanza. Alfred Mutua alishare katika official Instagram yake picha hiyo ya mkewe na kuambatanisha na hii caption ambayo inasema hivi: There is a song by Roger Whittaker that has a line, the first time we said hello, we started to say goodbye. Lilian and I have been a blessing to each other. 2 months ago, we decided to slowly disengage. We are on amicable terms and remain very close friends. We will continue to talk, meet and share ideas constantly. Lilian has been an excellent first lady, and even though she will do some projects under the Lilian Nganga Foundation, we have agreed she can continue with her county projects. She will be close advisor as I govern Machakos County and run for president because I trust her sharp insight and heart. She has always been my number one fan. Our love for each other is permanent, but I think at times space and new directions are important. I thank God for bringing Lilian into my life and the many ways we have made each other grow. We have had a laugh and at times a tear, but all in all, we have been a power couple and are very happy. We celebrate life and are pleased that we have reached this decision in a mature, agreeable manner. I'm happy and a blessed man, and we have agreed we will protect and support each other. Huo ndio ujumbe ambao Daktari Alfred Mutua aliushare katika official Instagram yake, ujumbe ambao kwa kweli uliwashtua wengi na ambao hawakutarajia huenda atakuja kuzungumza maneno kama hayo. Sasa nikawa natafuta Lilian ambaye sasa ndiye alikuwa first lady wa Machakos, na kuangalia katika Instagram nikapata kwamba ni kitambo sana tangu a post, na pia nikaangalia Facebook, nikapata kwamba pia amekaa sana bila kupost. Sasa nataka nikuangalilie maneno ya mwisho aliyoyafanya, aliyoyaandika sorry, ili upate kuelewa wazi ni kama kuna jambo ambalo labda limekuwa likifanyika hadi kufikia wao kuachana. Sasa katika Facebook yake, official Facebook page ya First Lady Machakos County, Lilian alishare picha ya mwisho tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu, post ambayo alikuwa akizungumza kuhusu children's home fulani na kuandika, "Over the weekend I was happy to visit, spend time and celebrate with all the good things the Lord has done for us with children from Terry's Children Home. Looking forward the next visit." Sasa pia ukiingia katika Facebook na pia mitandao nyingine utapata kwamba hiyo ndio story kubwa sana ambayo inazungumzwa sana sasa hivi kule, ambayo inamhusu gavana huyu na Lilian kwa sababu ya hiyo story yao ya kuachana. Tangu hapo jana mpaka sasa hivi imekuwa ni story kubwa sana of course ambayo watu wanaizungumzia sasa hivi. Na wakati huu ambapo naenda kukuletea mambo yote hayo, naomba mtazamaji uniambie kama walichokifanya ni kizuri, lakini pia kumbuka Patanisho wanakuletea Mazungumzo yao wakifanya patanisho ili kuwapatanisha, that is, na nitakusomea kati ya blogs ambazo zilishare hizo story, nikianza na Tuko ambao walishare story ya Gidi ya Radio Jambo na kuandika Gidi Ogidi has said the patanisho desk on Radio Jambo is open to picking the Alfred Mutua and Lilian Nganga matter and finding a solution. Na kuandika our lines are open. Tune in tomorrow Radio Jambo from 6 a.m. Na hayo ni maneno yake Gidi. Lakini pia waliambatanisha na caption nyingine ambayo inasema Machakos First Lady Lilian Nganga announced the end of her romantic relationship with Governor Alfred Mutua. Nyingine kutoka kwa Robert Alai alisema Lilian Nganga steps down as Machakos County First Lady as she ends a relationship with Governor Mutua. Nyingine kutoka kwa K24 wakasema Mutua's sentiments came hours after former Machakos First Lady issued a statement to confirm that she was going to step down after ending her relationship with the governor. Nyingine kutoka kwa kenyans.co.ke. Kumbuka mtazamaji, muda mchache tutakuwa live tukikuletea patanisho live Radio Jambo, Gidi na Ghost wakizungumza wakijaribu kuwapatanisha tena gavana wa Machakos, na pia Jalango pia amesema kwamba atazungumza hiyo story na pia watu wengine wengi akina Maina and King'ang'i. Kenyans.co.ke waliandika Machakos Governor Alfred Mutua on Sunday evening, August 15th, issued a statement on his separation from the former First Lady Lilian Nganga. Sasa baada ya hiyo story ya patanisho, sasa Wakenya walikuja na kuzungumza kwa kusema hivi: nobody knows what ladies want. Some ladies are looking for tall, dark and handsome, while others are looking for a man who is financially stable, but finally they end up breaking up. So many brother, don't stress yourself. Ande anasema mwambie maneno matamu ya mwisho, mapenzi chap chap. Mwingine anasema he should start with his toxic baby mama. Mwingine hapa anaitwa Diana anasema Mutua aseme maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Roda anasema sometimes it's good to let people take a break so that they can realize themselves. Kadman anasema we can make fun of all things but be careful not to mock a man in pain. Ezekiel anasema this is a disaster, both marriage breaking effects, everything. It's so stressful and consuming. Isn't easy as it appears. These individuals need prayers and support to go through trauma. Mtazamaji wa Swift Media, nataka hii topic iwe nzuri. Mniambie unadhani walichokifanya ni kitu cha aina gani? Kwa sababu Alfred Mutua yeye alizungumza maneno yake and of course mkewe pia alitangaza kuachana, wao wawili sasa kuachana, lakini pia nadhani katika kipindi cha patanisho Gidi atajaribu kumpigia simu na wapate labda kujaribu tu kutatua issue ilipotokea na waone iwapo wataweza kurudiana na kuendelea na maisha yao, kwa sababu of course wengi waliichukulia kama power couple kwa sababu walikuwa wanaonekana watu ambao wanapendana sana, na ni jambo ambalo watu wengi hawakutarajia huenda likatokea. Kutokana na hayo ambayo nimekueleza, unayachukuliaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.